Hata uelewi namna gani unaweza kunasuka. Umeshauriwa mambo mengi sana, wakasema mtafute mganga, wakasema nenda kwa mtaalamu, lakini kote umezunguka, umepoteza fedha yako, na mpaka nazungumza na wewe jioni ya leo umekosa tumaini, huoni msaada, unalala unaona mateso, usingizi hauji. Ni kwa sababu ya changamoto unayopitia. Biblia inasema huyu mtu alivamiwa na nguvu za giza, alivamiwa na wale pepo, wale pepo walimshurutisha, alilala makaburini, sehemu ambayo ni hatari sana kwa akili za kibinadamu. Mtu yoyote huwezi kulala makaburini, lakini Biblia inasema huyo mtu makao yake yalikuwa makaburini na milimani, alikaa huko na akijikatakata kwa mawe. Sikia msikilizaji, jinsi mateso ambayo mtu huyu alikuwa anapitia, changamoto ambayo alikuwa anaipata, hakuweza kuona msaada wa aina yoyote. Kama wewe sasa hivi umekata tamaa, huoni msaada wa aina yoyote, na huyu mtu alikuwa hana msaada. Watu walimsaidia kumpa, walijaribu kumpa msaada, lakini msaada wake haukufanikiwa. Walijitahidi kumfunga kwa minyororo, yamkini pengine atatulia, yamkini pengine watamweka kwenye nyumba nzuri, lakini ilishindikanika. Wale pepo walimtumikisha, wale pepo walimtumikisha kwa namna mbalimbali, hivyo tumaini lake likapotea. Alikaa katika mateso, alikaa katika shida. Sikia mpendo, nikwambie, kuna mambo ambayo unapitia ni magumu kwa akili yako ya binadamu huwezi. Acha jambo lako likutane na Mungu, acha shida yako ikutane na Mungu. Mkabidhi Mungu aliye hai, mkabidhi Yesu aliye hai. Yeye ndiye atakayeweza kukutoa kwenye hiyo shida. Biblia inasema huyo mtu akakutana na Yesu. Yesu alipomkaribia akakimbia kwa kasi, akaenda kumsujudia. Na wakati huo Yesu amwambia pepo wote wamwachie. Baada ya kutoka pepo akawa mzima, akarudi kwenye akili yake sawasawa. Watu wakamshangaa vile walivyomwona huyu mtu amekuwa mzima, maana walimwona ikiwa anakaa milimani, anateseka, anapata shida, anapata changamoto. Kwa hiyo walizoea kumwona akiwa katika mateso, lakini sasa hapa Biblia inasema akakutana na Kristo, akakutana na Mungu aliye hai. Baada ya kukutana na Mungu, Biblia inasema akapokea uponyaji wake. Haja ya moyo wake ni kufunguliwa. Akakutana na Mungu akamfungua. Jioni ya leo ipo nguvu.